Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa ya ayyuhal ikhwatul kiramul ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa usikum wa nafsi bitaqwallahi haythu amarna fi kitabihil karim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ahibati fillah, ni mfululizo wa aya iliyokariri mara nne katika Qur'an au kipande cha aya kinachotuonyesha umuhimu wa maisha yetu yawe ni kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa sababu kama unavyoamini kupata radhi za mzazi ni mafanikio katika dunia yako, basi kuipata radhi ya Allah tabaraka wa taala ni mafanikio katika dunia yako na akhira yako, na ni kuyaweka salama maisha yako. Tumezungumza mchana kusema kwamba mu'min lengo lake katika ulimwengu ni hili moja, katika kila analolifanya, sawa katika mambo ya akhira yake au ya dunia yake, ana lengo moja tu: Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Mola wangu, muumba wangu, mlezi wangu, wewe ndiyo kusudio la kila ninachokifanya na kifanya kwa ajili yako. Wa ridhaka matlubi, na radhi yako ndicho ninachokitaka katika maisha yangu. Kila ninachofanya ni kwa ajili yako, kwa kutaka radhi zako. Ukiangalia maneno haya ni yale yale yamefanana na saumu yako, mansama imanan wahtisaba. Unafunga kwa ajili ya iman, kwa ajili ya Allah, kumwamini Allah. Mlengwa wa saumu yako ni Allah, na malengo unaotafuta katika saumu yako ni malipo ya Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Neno radhi hili kama nilivyosema limekariri mara nyingi, na nitalitaja katika aya zote zilizotajwa temko la radhi mwisho wa darasa yetu Ijumaa insha Allah. Lakini kwa nini tuchague katika sura nne hizi? Kwa sababu limeongezeka. Kwengine Ni radhi za Allah kwako, lakini kwenye hizi aya nne zimeregeshwa na wewe radhi zako kuridhika na Mola wako. Tulisoma jana aya katika Suratul Maida, aya ya 119. Tukasema aya hii inatuonyesha kusudio hili la sisi kupata radhi za Allah na kuridhika na Allah. Tukaisoma aya, qala Allahu hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, hii ni siku ambayo wakweli watanufaika na ukweli wao. Tukasema jambo hili latakikana liingie katika malezi yetu, kwa sababu pakipatikana ukweli ndio kila zuri linakuwa ni nembo yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wala yazalu ar-rajulu yasduq hatta yuktabu inda Allahi siddiqan. Jilazimishe na kusema ukweli, kwa sababu ukweli wakati wote unakupeleka kwenye wema. Wewe ukiwa na ukweli utaufikia wema, japo labda utaona kama nilivyosema jana, ukweli uchungu, kweli ni nzito, lakini mwisho wake inakufikisha kwenye salama, kwenye wema. Ukiwa mkweli utakuwa ni mtu mwema mwenye kutenda mema, na ikiwa mtendaji mwema, janna iko karibu na wewe. Kama alivyoendelea kusema, wa iyyakum walkadhib, na nawahadharisha sana na urongo. Fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu ukiwa muongo, urongo unakupeleka kwenye maovu. Mtu wakati wote anayetumia urongo anatumia katika mabaya, au si kweli? Utatumia urongo kwenye mazuri? La, utasema urongo katika kumdanganya mtu, katika kula haki ya mtu, katika dhulma, utatumia urongo. Sasa urongo unakupeleka kwenye maovu na mabaya, na mabaya ni chombo cha kukufikisha motoni. Wala yazalu rajulu yakdhib, na hatoacha mtu kusema urongo kiasi atakavyozungumza urongo sana, hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, mwisho atapata stamp mbele ya Allah kwamba hili ni jitu jirongo, huyu hawezi tena. Inakuwa chakula chake kitamu ni kusema urongo, asiposema urongo hasikira. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katuambia tujilazimishe na ukweli. Imamu Shafi rahimahullah alipokuwa mdogo, yuko kwenye safari za kutafuta elimu, mamake kamuandaa kwa safari, kampa hela da dirham au dinari 200. Aya, safari yako ianze ukatafute elimu, au 2000. Mama akamwambia, nakupa wasia, wasia wangu katika safari hii ya kutafuta elimu, jilazimishe kuwa mkweli, muogope Allah na uwe mkweli kwa hali yoyote, simama na ukweli, kwa sababu Allah tabarak wa taala asema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mulioamini Muogopeni Allah na muwe pamoja na wakweli. Jilazimishe katika safu ya ukweli. Sasa kwenye safari ile wakavamiwa na majambazi. Majambazi walipovamia kila abiria, toa, lete, uko na nini? Watu waficha ficha, manake hawezi kutoa. Imamu Shafi walishangaa majambazi walipofika kwake, uko na hela ngapi? Kataja zote. Mbona kitoto hiki kijinga kiasi hiki? Yaani anataja hela, asema ni ndio hela nilionayo, niko na hela kadhaa, toa. Katoa yote. Wakamshangaa kwa furaha, washakusanya. Watu wa Nairobi wasema washasanya sanya, Wakaenda naye mpaka kwa ule kiongozi wa majambazi, mkubwa wao, komando wao. Wakamwambia, mzee, tumemaliza kazi, lakini kuna jambo hapa limetushangaza sana. Nini? Huyu kijana ana nini? Huyu tulipomuuliza kwa kauli moja tu, uko na hela ngapi? Kataja hela zake, zile alizotaja ndizo alizonazo. Tumepekua, hakusita katika kusema. Akamwambia kijana, kwa nini ukataja hela zako zote? Akasema, wasia wa mamangu nimuogope Allah na niwe pamoja na niseme nini? Ukweli. Kwa hivyo sikuweza kumficha huyu jambazi kwa sababu namuogopa Allah, lazima niwe na sifa ya ukweli. Lile jambazi likaanza kulia, akasema la ilaha, ikiwa huyu mtoto mdogo ameshindwa kulinda pesa yake kwa urongo, kwa sababu utamkasirisha nani? Allah. Mimi nachukua hela ya watu kwa dhulma, sijali kumkasirisha Allah, mregeshee yeye, regeshea na watu wote. Kuanzia leo nimejiuzulu mimi, amantu billah, mimi nimetubu, nimekuwa nani? Tumeelewana? Ikawa ni sababu hela kurudi. Alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri, jilazimisheni na ukweli, ukweli unawapeleka kwenye wema, hauwadhuru. Leo katika moja lililoondosha baraka kwenye maisha yetu ni kwamba watu wanaamini mbinu ya kuishi lazima uwe mtoto wa mjini, si ndio? Na akisema mtoto wa mjini ni funika funua, Tumeelewana? Yaani kiasi atakavyokuwa mjanja mjanja mambo yake, basi ndiye huyu ni anaitwa smart huyu, si ndio? Hayo jamaa uko smart kweli, anaweza kuingiza shule sasa hivi. Lakini wapi utakupeleka urongo? Mwisho utakwenda kwenye uovu na ubaya. Ikawa ni sababu mambo mawili Imamu Shafi kuyafikia. Kwanza au matatu, hela yake kurudi. Pili, kuwa ni sababu watu wote walioibiwa kuregeshewa nini? Anapata ajira, apate hapo? Tapata. Tatu, majambazi kufanya nini? Kutubu. Kwa sababu ya mtu mmoja kijana mdogo amesema nini? Ukweli. Ndio nikasema lazima tujilazimishe kulea malezi ya ukweli. Ukweli haudhuru. Kijana mmoja, acha nifungue darasa, najua sasa ndio mtasikiliza. Kijana mmoja yuwatembea safarini, mashamba, majangwani huko, amechoka, kiu, njaa, akajitumbukiza shamba la mtu kuomba msaada. Alipokuja akakaribishwa vizuri, kaletewa zabibu, kaletewa maji, piga vitu vyake, maziwa. Alafu stori zikaanza. Yule baba wa shamba akamuuliza, kwani wewe familia ya kina nani? Akataja familia ambao kuna ugomvi kuanzia huko Kabila na Nkabila, zile kabila mbili hazipatani, paka na panya.
Alipotaja tu baba ameingia ndani, ametoka na upanga. Kumbe we nyoka. Kijana mbio, wazee wamemfukuza, akakimbia yule kijana, ana mbio kawazidi. Kafika mahali kamkuta mzee yua kazi yake ni kukusanya kuni akienda kuuza. Amekusanya matuta makubwa ya kuni pale, anakusanya vunja kuni zile, anachanja kuni, alafu anapeleka mjini kuuza. Katokezea mbio, babu nini, nisaidie mimi nafa. Kuna nini? Nafukuzwa. Nikusaidie vipi? Nifiche. Kuna watu wananifukuza na mapanga. Akamwambia ingia kwenye lile tuta kubwa pale. Kaingia babu kalifunika vizuri. Kumaliza akatulia babu. Wazee ndio hao. Salamu aleikum. Umemwona kijana hapa? Hujamuona yule kijana akipita hapa? Akamwambia ninamuona. Yuko wapi? Akamwambia ninamficha pale. Yule kijana kule ndani. Watu wanaosoma fikihi, kuna najasa inaitwa ghalidha na khafifa, si ndio? Ashazimaliza zote kule. Hali imeharibika kule. Sema mzee katili hivi, namwambia hata kuniua, alafu anawambia mnamficha pale. Yule mmoja piga panga lake kwa hasira, akamwambia wewe acha kuchezea wewe. Utaficha vipi mtu alafu useme? Wewe tuambie amepita njia gani? Ambaye yuko pale. Huyu atuharibia wakati, twende bwana. Jamaa ndume zikapita. Akitoka yule kijana, we babu vipi sasa? Amwambia nini? We bwana, na watu wataka kuniua baada ya kunificha. Amwambia ule ukweli wangu ndio umekuokoa. Kule kuambia namficha pale kwa mwenye akili, huwezi kumficha mtu alafu ukafanya nini? Ukasema. Sasa kwa wenye akili wanaona mimi nawaharibia wakati ili wewe ukimbie sana. Lakini lao si kusema ukweli, haya machucha wangeapiga moto, ungetoka mwenyewe. Kwa hivyo kilichomuokoa huyu kijana nini? Na ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema as-sidqu najaa, ukweli ndio kwenye uokovu. Wakati wote jilazimishe na ukweli. Ukweli ni mjumbe wa nje anayekusaidia katika matatizo yako. Jamani, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Maka alipotangaza dini ilikuwa ni kizushi. Ajala al-alihata ilahan wahida, ataka kufanya miungu, tuna miungu 360, yeye atulekeza tufanye Mungu, tuabudu Mungu mmoja. Inaingia vipi akilini? 360 kwa mmoja. Hawa 360 siku nyingine tunalala njaa, huyo mmoja atatusaidia nini? Ilikuwa haikubaliki kwa Makureishi. Lakini kitu gani kilimfanya Rasulullah apate watu wa kuja karibu na kuwaeleza majarabna alaika kadhiba? Kitu kilimsaidia Rasulullah akaweza kupata masikio ya kumsikia na mwisho kufahamu na mwisho kumwamini ni maneno yao akisema hatujawahi kusikia urongo kwako. Kwa hivyo japo hayaingia akilini, lakini wewe wakati wote unasema kweli, lazima tukupe nafasi. Tueleze. Mmenipata? Ingekuwa mtume ni muongo, jambo analolisema ni geni na yeye mwenyewe ana tabia ya urongo, nani angempa masikio yake? Lakini kilichomsaidia ni nini? Ukweli. Kwa sababu kabla hajawa mtume, sifa waloipata kwa mtume akiwa ni Muhammad, hajakuwa Rasulullah, ni sifa walokuwa wakimsifu nayo as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Subhanallah, sifa hii leo Ndiyo inaotamba katika ulimwengu mpaka leo. Hakujapatikana sifa bora ya kiongozi ya kwanza zaidi ya sifa hii aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wa magharibi wawili walifanya research miaka ya nyuma ya kumtafuta kiongozi bora anakuwa na sifa gani. Wakafanya research kwenye hizi continents zote tano, wanapata watu wanawafanyia interview, ungependa kiongozi wako sifa ya kwanza nzuri iwe gani? Walifanya interview hii nafikiri watu milioni 25 ulimwengu mzima, lakini pasenti kubwa katika watu kutaja kiongozi wa kwanza wakasema ni as-sadiqul, kiongozi mwenye sifa bora ya kwanza ni awe mkweli mwaminifu. Ndio wakaandika kitabu cha kinachoitwa Credibility. Sifa hii walioipata hawa wa magharibi kwamba ulimwengu leo watamani kiongozi kwanza, sifa ya kwanza awe ni as-sadiqul amin. Ndiyo sifa walioipata walokuja nyuma kabla mtume hajapewa utume kwa Mtume Muhammad, wakamwita radhina bil amin, wakamkubali kwamba ni as-sadiqul amin. Kwa hivyo ikawa ndiyo sifa bora, na hakuna anayetamba na sifa hii zaidi ya kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi hufurahii dini hii jamani, kwamba wasokuwa Waislamu leo wanamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia yake bora kama walivyomkubali wasokuwa Waislamu hapo wakati wake uko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipopewa utume, kabla ya utume walimkubali wakasema radhina bil amin. Alipopewa utume, katika viongozi wa wapinzani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka alikuwa ni bwana anaitwa Abu Sufyan, kwa sababu alikuwa ndiye mzee wa misafara yote, mwaminifu wao katika biashara. Abu Sufyan akaenda kule miji ambao wanaishi Warumi. Alipofika kule kwa biashara Sham, akakutana na kiongozi wa Kirumi. Nasikia amekuja bwana kijana huko kwenu anajidai yeye ni mtume. Ndio. Sasa leo ndio utanieleza, kwa sababu sisi katika vitabu vyetu tunazo sifa za manabii. Hebu nieleze yuko vipi, nipe sifa zake kwa jumla. Abu Sufyan anavyomchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuja kuwaletea dini mpya, ameharibu dini yao, ameifanya haina faida. Nitamweleza vipi? Na huyu bwana ni mzuri na mimi namchukia. Lakini angalia insafu ya ubinadamu. Ndio nikasema mwanadamu tofauti yake na mnyama ni utu. Akili yake inatengeneza utu kuliko, anathamini utu kuliko vitu. Abu Sufyan kafiri, adui ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akasema lau nitamdanganya huyu, nitoe sifa za uongo kwa Muhammad kwa sababu tunamchukia, kesho huyu Muhammad atatangazika, ataonekana, atajulikana, itaonekana mimi zile sifa zilikuwa sizo, nimetoa sifa za urongo, heshima yangu itafanya nini? Jamani, kama kafiri aogopa heshima yake isishuke kwa urongo, wewe Muislamu uogopi? Inakuwaje kafiri aogopa heshima yake isianguke kwa kusema urongo, wewe Muislamu Utumie urongo katika kuipandisha heshima yako, itapanda kweli? Na itakuwa ni hiyo ya kupanda, Wajidunga wewe wasema wapandisha stimu, kumbe wewe ndio waangusha nini? Tumeelewa? Haipandi. Sasa katika tatizo tulilonalo, ndio nikasema jana kwamba malezi yetu yana upungufu wa mambo, yana upungufu wa huruma, ukweli, upole na heshima. Abu Sufyan ikabidi amsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyo, asema lau sikuogopea kuangusha heshima yangu kwa kusema urongo, kesho Muhammad akijulikana mimi nitaangusha heshima yangu, ningembandikiza mengi. Leo sisi Waislamu tunaosali safu moja, unapokosana kidogo na mwenzako, kitu cha kwanza unachafua jina lake, una blackmail, unamwandarate, unamwandamine, anakuwa ni mtu hafai. Na jana ulikuwa ukimuhesabu malaika, kwa sababu kidogo mmepishana, labda kibiashara, mmepishana kiubinadamu, ushasahau kwamba alaikum bisidqi, jilazimisheni kusema ukweli. Ni wangapi tunaharibiana majina? Unaweza kumbandika mwenzako ambayo hana, ukai tena wajisiwa nshaichefua CV yake, sira dhatia nshaiharibu. Ndio nini? We wajua dhambi ya kuharibu heshima ya mtu? Waijua dhambi hii ukubwa wake? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja alizungumzia riba, dhambi ya riba, akaitaja riba ilivyo na dhambi kubwa. Ile riba ndogo ni kama mtu kulala na mzazi wake, mamake, kama kuzini na mamake, ndio dhambi dogo. Yani umekula, sikula hata sikuonja, ile ndogo kabisa dhambi yake ni hiyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu akataja arba riba, riba kubwa zaidi yenye madhambi makubwa sana ni gani? Akasema ni mtu istitalatu rajuli irda akhihi, ni mtu kuichefua heshima ya jamani. Maskini wengi wankula riba hawajala, Maskini wengi watakuwa wala riba hawali na wala, kwa sababu vijiwe vyetu hivi havijali kuvunja heshima ya. Kumbe kuvunja heshima ni sawa na kula ile riba ya mabilioni, dhambi yake. Umeiona dini hii jamani? Sio Uislamu, Muislamu, Muislamu. Uislamu lazima ukutengeneze. Uislamu lazima ubadilishe jamii iwe mzuri, kwa sababu Uislamu ni dini ya malezi, inakutoa kwenye ubaya inakupeleka kwenye. Uislamu ni dini ya mlezi anayesema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah ndiye mlezi, ndiye mnusuru, ndiye mpenzi wa walioamini. Anachokifanya kwa waumini ni nini? Anawatoa kwenye viza, anawapeleka kwenye mwanga, kwenye mwangaza. Kwa hivyo lazima ukiwa Muislamu yale maovu yote kwako yatoke, ubakiwe na mazuri, kwa sababu mwenye dini hii ni Allah. Inna Allaha tayyibun wala yakbalu illa tayyiba. Allah ni mzuri, hakubali ila wazuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah ni mzuri, anapenda wazuri. Sasa kinachotakikana katika Uislamu wako ni ukubadilishe kiasi mtu akikuona wewe Aone ameona mtu muhimu wa kumwiga katika maisha. Na ndio utakuta yale mambo ya misingi katika mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu, Uislamu haukumwambia ayafanye kawaida. Yale mambo ya misingi katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu, katika mambo ya msingi, la kwanza ni spirit, yani spirit yake, imani yake, akida yake, ucha Mungu. Lazima mwanadamu awe na ucha Mungu. Sasa utakuta Qur'ani haijakomea kukwambia wewe uzuri wako ni kuwa mcha Mungu. Hapana, inasema inna akramakum indallahi atqakum, aliye mzuri zaidi mbele ya Allah ni yule aliye mcha Mungu zaidi. Ukaekewa nafasi ya ucha Mungu uipiganie kila siku mpaka uwe top, sio soso. Vipi? Ndio tujaribu bwana. Alhamdulillah, alhamdulillah. Twasali mara nyingine hivyo zatupita, mara nyingine twazipata. Yataka ucha Mungu uwe juu zaidi. Lakini katika misingi ya maisha ya mwanadamu baada spiritual ni masala ya utendaji. Mwanadamu lazima awe mtendaji. Huwezi kuwa na thamani we mwanadamu, wewe mvivu, mahmul mashmul, wewe wabebwa wewe na mambo yako. Lazima uwe ni mtu mtendaji katika ulimwengu huu. Unafanya vitu, unaonekana mazuri yako, kwa sababu mwanadamu mzuri ni yule watakaokuja waseme kweli hapa kulikuwa na mtu na alama yake hii. Sasa kwenu iwe huna zuri hata moja mpaka utakufa. Wewe ulikuwa ni una umri wa babu, lakini pia ni mtoto wa miaka 6. Wewe nani atakukumbuka wewe? Utakumbukwa kweli? Naam? Wewe mpaka wafa bado walishwa, wavishwa, wafanyaje, huna chochote ambacho ile familia chaweza kukumbuka kwamba tulikuwa na mtu, Allah amrehemu. Wanasema kun rajulan, kun rajulan idha atau man ba'dahu yaquluna qad marra wa hadha al-athar. Kuwa mtu, kuwa mwanaume ambaye wale watakaokuja baadaye watasema kweli hapa kulikuwa na mtu alipita hapa na athari yake ameacha hii. Useme mimi nifanye kazi gani? Vijana nasema na nyinyi, kuna nini bwana? Alhamdulillah, kwanza buda wetu buda bwana akatuachia kila kitu, hela zipo, sijui nini zipo, nyumba zipo. Kwa hivyo wewe kula kulala, pana wewe utakuwa sio mtu. Mtu katika ulimwengu ameletwa kwa malengo, inni ja'ilun fil ardi khalifa, lazima aongeze kitu katika hii ardhi. Napenda maneno ya msomi mmoja wa Kimisri, nafikiri aitwa Ahmad Al-Hammari, asema kama huwezi kuzidisha kitu kwenye huu ulimwengu kizuri, basi wewe ndio ulozidi. Tumeelewana? Kama utakuja hapa duniani wewe huna zuri lolote la dini wala dunia, upo tu, basi wewe ni ziada, yafaa ondoke. Tumeelewana? Tukiingia kwenye lifti ukiweko wewe kwanza tutakushukisha, manake mzigo tu, Hauna faida katika ulimwengu, wewe ndiye ziada, umezidi katika ulimwengu. Lazima uwe na athari katika maisha. Sasa athari haipatikani ila kwa utendaji. Allah akasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ni nani atakuwa na utendaji bora zaidi. Kama ni fundi seremala wa kuchonga, mtu akiona tu ile kiti asema kiti hiki, meza hii, hii imeundwa na Salim, hii hakuna mtu mwingine aweza kuunda hii kitu safi hivi, huyu ni Salim tu.
Sasa ili tusipate maseremala kusema muhimu meza, Muhimu nini? Meza. Tutaki. Katika Uislamu hawatakikani hao. Bora kuishi, hakuna. Uislamu unataka maisha bora. Elimu, bora kusoma tu, hapana. Uislamu unataka elimu bora, kama ambavyo ucha Mungu bora, ibada bora. Hata maneno Uislamu hautaki maneno ya kawaida. Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu wakiongea waongee maneno yaliyo mazuri zaidi. Ahsan, sio yaqulu hasana, waseme maneno mazuri, hapana. Ahsan, maneno mazuri zaidi. Hii ndiyo sifa ya Muislamu. Lakini tunavyoishi leo imekuwa ni wachache kupatikana Waislamu wenye ufahamu huo, kiasi imefikia kwamba Muislamu ameitoa shahada yake nyingine. Kila kitu ukimwambia kule pwani si haba. Vipi masomo? Tuendelea, si haba. Vipi kazi? Si haba. Soso 50-50. Hakuna katika dini yetu, hakuna hiyo. Dini yetu ni ubora. Tuko pamoja jamani? Dini yetu ni ubora. Na ushahidi, iangalie saumu ulioifunga inakufanya duni au inakufanya uwe mtu bora? Na ukiingia kwenye swala unakuwa mtu duni au mtu bora? Mambo mangapi ya kidunia unayopata ndani ya swala? Kwanza, to keep time, time management ni somo kubwa la ibada yako ya swala, ibada yako ya saum, ibada yako ya zaka, ibada yako ya haji, zote zina muda maalum. Alhajju ashhurun maalumat. Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra fal. Huwezi kusema mimi hii joto hii, mimi Ramadhani nitaipiga Shawali, sijazoea kufunga na joto Arusha bwana. Hii safari hii kidogo itapigwa Shawali hapo, Dhulhijja hapo, si muhimu mwezi mmoja, ipiga piga huko, hakuna lazima. Wapi? Ramadhani. Time management. Lakini vipi alafu Muislamu wewe ambaye umewekewa time katika kila jambo lako, kisha urudi wa Muislamu wewe, lau tutakuwa tuna mkutano jioni mahali, wewe waja mwisho, umefaidika na nini na ibada? Haijakusaidia. We kila kitu chako time. Zaka mudhiyul hauli, mpaka zipitiwe na mwaka. Kwa hivyo wajua kama ni Shabani mpaka unalinda wakati. Kila ibada imewekwa kwenye time. Bwana mmoja siku nyingine kwa tukijadiliana, akinijadili anaambia, wewe shekhe mzuri sana, nakupenda sana. Yeye ni msufi maskini. Tabu yako wewe husomi maulidi basi tu, lakini kijana anakupenda sana mzuri. Nikaambia nitasoma, lakini hebu niletee muda wa maulidi, time ya maulidi lini? Manake mimi naona maulidi kila mara ya somo, si ndio? Hujui ni jioni, ni asubuhi, ni mchana, ni Ramadhani, ni Shawali, ni mfungo sita. Kule kwetu ameanza maulidi mfungo sita mpaka leo yaendelea. Yamemalizika juzi Shabani, miezi minne. Sasa ukinipa time, kwa sababu ibada zetu zote zaenda, ukinipa maulidi yatakikana time fulani, nitajua hii ni ibada hii, nitafanya. Lakini kama kitu waweza kusoma, mama anjifungua, soma maulidi. Tumeelewana. Jamaa toka haji, piga maulidi. Sijui afungua nyumba, piga maulidi.
Sijui nani. Sasa ibada gani haina muda maalumu? Mmenielewa nafikiri? Ninachokusudia, dini yetu imetujenga. Sisi ni watu twenda kwa mipango, hatujiendei kivolea volea tu hivi, hakuna. Ni aibu wewe Muislamu katika maisha yako yawe itadhihirika wafanya kazi pengine na mahali hamna Waislamu ni wachache, alafu onekane wewe kazi yako ndio sio mzuri. Ni aibu kubwa, umetia dosari. Uislamu si hivyo. Uislamu kila kitu chake kizuri. Muislamu alipo ni mzuri popote pale. Tuko pamoja vijana? Badilika. Kama uko shule, hakikisha we shule ni uko kwa namba ya kwanza. Sio wauliza vipi matokeo, hivyo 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 hivyo. Ni namba gani? Kuna namba itwa hivyo hivyo. Ulisikia wapi namba? Hakuna. Kuwa mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amepita, kuna bwana achimba shimo. Chimba. Mtume akamuuliza nini hili? Akamwambia kaburi. Akamwambia basi litengeneze vizuri. Kama kaburi liunde vizuri. Sasa jamani, kama kaburi jengwe vizuri, nyumba atakaje? Na kama kaburi itengenezwe vizuri. Jamani, huu Uislamu sisi tuusomaje? Angalieni hadithi moja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah amelazimisha tufanye vizuri katika kila kitu. Ala kulli shay, kila unachokifanya ukifanye vizuri. Sisi hata kulea hatulei vizuri. Nimesema mchana hapa, sisi twakemea, hatulei. Manake mpaka yaje matukio na utayarudisha na nguvu, au sio? Bizaji, kwa kukemea, watahdid, na vitisho. Nimewasomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar, shemegi yake, kijana amelala, hakuamka qiyamul layl, yeye ameswali qiyamul layl, akiamka fajiri, Abdullah, ya Rasulullah, twende msikitini. Amwambia Abdullah, wewe ni mtu, utakuwa mtu mzuri lau utasimama usiku, utakuwa na tabia ya kuswali swala za. Abdullah ibn Umar asema, kwa maneno haya laini ya Mtume sikuwahi kukosa qiyamul layl mpaka kufa kwangu, na nilipenda ibada. Umra nilizofanya katika maisha yangu, nimefanya umra mara 1000 kwa kauli fupi ya Mtume, wewe ni kijana mwema lau utasimama usiku. Tuko pamoja jamani? Wewe mbwa, nani aliharibu hapa? Ndio lugha yako. Juzi juzi nikiandaa hizi darasa za kwenu, nilisoma bwana mmoja makta nyingine ikanivutia. Asema ana kijana mtundu, na jamani, kila mtu ana sifa yake. Kuna mtoto aza kumuona mtundu, lakini huu mtundu kuna mahali husaidia nyumbani, kuna nafasi bila yeye hapaendi vizuri. Kwa hivyo usimbeze, mpe heshima yake, mheshimu, hujui kesho atakuwa nani. Wewe kijana mtundu nyumbani, waje wageni umuone vile utafurahi. Waingie wageni pale nyumbani na kuna kijana mmoja mtundu mtundu, uone wale wageni watakavyoenjoy pale. Na yule wa tasbihi muangalie mpaka ambe lete maji. Maji. Tumeelewa? Huyu baba asema, siku moja nimetoka kazini jioni, nikiingia nakuta nyumba mzima sura zimekataa, hawana furaha. Nikajua hapa kuna jambo, sivyo ninavyopokelewa. Asema lakini katika wale watoto walio pale na mama yao kuna kijana wangu mtundu hayupo.
Nikauliza, haya, yuko wapi huyu? Mamake akamwambia, mtafute. Mbona wanijibu hivi? Ah, sisi hatuna haja naye. Akajua huyu amemesi leo. Yuko wapi jamani? Akamwambia yuko ndani anajifungia kuanzia asubuhi. Ah, akabisha, Muhammad, Muhammad, uko wapi Muhammad? Mimi nimeingia babako. Mwisho akaona fungua, akafungua mlango. Una nini baba? Akauliza, kwani ana nini huyu? Asema hapa amekorofisha kila mtu, amemkorofisha dadake, mdogo wake, mpaka mimi ameniletea ujeuri niliposema naye pia. Kwa hivyo tumeamua sisi kuanzia leo hatusemi naye tena. Tulipomfungia mdomo, mwisho amedhalilika, ameenda kujifungia chumbani. Akamwambia Muhammad, oga na mimi naoga, twende msikitini. Akili yake alisema kifo ni leo, leo ndio kifo changu. Huyu hata hataki kunichapa mbele ya mama, mama roho yake laini atanikomboa. Ataka kutoka na mimi akafanya nini? Ndio enda nimaliza huyo. Basi kavaa vizuri, magharibi akatoka. Njiani akamshika bega, yuatembea na wasiwasi, ampa hatua kidogo. Akamwambia Muhammad, njoo. Akaja ile ushingo ushingo, Akamshika bega akaanza kumpapasa. Muhammad, wajua katika watoto ninawapenda, mimi nakupenda sana kwa sababu we mchangamfu, we una uwezo, we una ujasiri. Akampa zile sifa zake, akamwambia tatizo lako wazitumia vibaya hizi sifa ulizo nazo. Lao ungetumia vizuri, we sio mamako na ndugu zako, huu mtaa mzima ungekuwa marafiki zako, kwa sababu we ni mtu unaweza kujituma. We ni mtu ukiamua huyu leo lazima ni pure mao utapura. Una uwezo. Sasa uwezo huu ungetumia katika mazuri, wewe ungekuwa mtu mzuri, watu wangekuwa karibu nao. Lakini wazitumia kama simba, ndio watu wote hawamtaki simba aje nyumbani. Tumeelewa? Wazitumia kama nyoka, ndio watu wote wameshika magongo kumtafuta nani? Nyoka kumuua. Lakini ukizitumia kwa njia nzuri, watu wote watakuwa marafiki zako. Sasa mi naona tatizo si wale kukataa kuongea na wewe nyumbani, ni wewe ubadilike. Ba, kwanza unichape. Tumeelewana? Swali la kwanza, ba, kwani kwanza unichape? Kwa sababu amezoeleka, akikosa. Sasa ona leo mabadiliko. Hii lugha yatoka kwa baba hii. Malaika mandie huyu. Amwambia mimi sikuchapi. Mimi sikuchapi kwa sababu mimi nahuzunika sana kwamba Mungu amenipa mtoto mzuri mwenye sifa nzuri, lakini maskini hajui kuzitumia vizuri. Sasa baba, nitaanzaje? Amwambia itabidi tukishakula chakula cha jioni tukae tutafute namna. Wewe fikiria mbinu ya kwanza, vipi utaenda kusuluhisha tatizo la wewe na mamako na dada zako. Na mimi nitafikiria. Tukikaa baada ya kula tutakaa tupeane mbinu ili matatizo haya, na kuahidi baba nitabadilika. Kwanza baba amemhagi babake, Mimi nishabadilika. Angemwambia nimesikia habari zako, mdogo wako fimbo 3, mkubwa wako fimbo 6, mamako 9 na zangu 12. Amembadilisha kitu. Na sasa hii ndio mbinu inayotumika, au si kweli? Akifanya kitu kidogo tu, wewe mama uko nyumbani, ngojea babako aje. Ina maana baba ni mtoaji roho, tukasema malakul maut. Kwa hivyo sisi yatakikana katika kila jambo letu tulifanye vizuri, malezi yetu yawe mazuri. Na kita katika jambo hili jamaa, kwa sababu ni message nimeikusudia Ramadhani hii kwamba tuwe na mabadiliko katika ulezi. Maadui watoto wetu wamekuwa wengi. Tuko pamoja?
Na sisi ndio wenye kuonyesha mfano wa malezi bora. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nas. Sisi Allah asema tumewafanya umma bora ili muwe mfano kwa wengine, wachukue kwenu. Sasa leo kwa malezi tunaolea, tutamfundisha nani atamani kuwa Muislamu? Kama kila kwenye mtaa wenye Waislamu wengi ndio kuna watoto wakorofi wengi, nani atatamani aje ajumuike na sisi watoto wake wawe Muislamu? Tuko pamoja? Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa ni mwalimu bora, alikuwa na mbinu nyingi, turuku tadrisi yake ilikuwa hali ya juu, ile teaching methodology ya Rasulullah. Muawiya asema ma raaitu ahsana muallima, sijawahi duniani kuona mwalimu mzuri minan nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuliko mwalimu huyu Mtume Muhammad. Angalia mifano anayoipiga Rasulullah aliposema Allah amelazimisha tufanye vizuri katika kila kitu, akapiga mfano kufanya vizuri kwenye vitu kiakili havihitaji uzuri. Sasa kwamba ikiwa hivi unavyoviona havihitaji uzuri, vifanyiwe vizuri, je, vinavyohitaji vizuri? Asema fa idha dhabaht fa ahsin adh-dhibh, ukichinja chinja kuku, mbuzi, basi mchinje vizuri. Sasa jamaa, katika kuchinja kuna haja uzuri? Sisi upiga tu hivi, lete mwingine tena, umewakusanya wanakuangalia, ni wewe basi, mlete huyo huyo. Lakini ni vizuri unamchinja mwenzake na yeye angalia, ushakosea, haramu. Tumekwambia katika kuchinja, chinja vizuri. Sasa kama kumchinja kuku, mchinje mzuri, katika kumlea ha? Lakini kuku anaelelewa vibaya huitwa kuku wa Kiswahili, si ndio? Kuku anaelelewa vibaya si muita kuku wa kienyeji, si ndio? Kuku wa Kiswahili, si ndio? Kuku akilelewa vizuri huitwa kuku wa kizungu. Tuko pamoja jamani? Rasul asema katika kuchinja, chinja vizuri. Kama kuchinja kuondosha mtu katika maisha, kiumbe hiki, kuku huyu au mbuzi huyu, mchinje vizuri. Tena isitoshe akupa na formula ya kuchinja. Umchinje vipi? Asema kwanza weka makali, kisu chako kipate vizuri, usichinje na bisu gutu, eh? Na roho ngumu huyu, si roho ngumu, kisu chako kigumu. Tumeelewana? Falyuhidda shafrata, tumesema akipashe kile kisu chake kiwe kinapata sawasawa, akiweka kisha maliza, kwa sababu kiumbe kina roho kile kinaumia. Lakini la pili, walyurih dhabihatahu, na akiachie kijirushe rushe maumivu ya. Tumeelewana? Roho yatoka, roho sio mchezo. Wewe maisha yako katika mfumo wako wote wa kukaa, umewahi ukasugua miguu yako, miundi yako hii ukaisugua hivi ukakaa tukaonekana usugua, jamaa atasema huyu kifafa huyu. Lakini wakati wa kufa, waltafati saqu, sio mchezo kifo. Mwachie, we sio mchawi bwana. Manake wale wachawi damu lazima imwagikie mahali fulani, imekusudiwa. Mwache ajitupe, jirushe rushe ili maumivu yale roho yake itoke. Angalia Rasulu mpaka akufundisha namna ya kuchinja vizuri. Sasa kama akufundisha kuchinja vizuri, je, kulea vizuri? Kulea atakuwa yatakikana tuwe vizuri namna gani? Tumeelewana? Hivi ndivyo dini yetu inavyotutaka sisi.
Tuishi katika maisha yetu ya ulimwengu. Kwa mbinu hii ndiyo tutakuwa twatengeneza wema kwa nafsi zetu na vile vile twaitangaza dini yetu. Tuko watu unique, hatufanani na wengine kwa mazuri. Leo tumebadilika, tumekuwa unique katika maovu. Kila mtaa unakaa Waswahili, wakisema Waswahili Waislamu, Waislamu wengi ndio una balaa nyingi. Kwa nini? Tumekosa kujua malengo yetu ya maisha. Kuna nchi zile za mashariki ya mbali zile kama Malaysia, Indonesia, ndio nchi leo zenye Waislamu wengi sana. Siku moja nilikuwa haji, nikapambana na bwana mmoja Mwindonesia, tukawa twazungumza, basi akafurahia, twazungumza masala ya dini, masala ya kwao. Katika huzuni nilompata na ulalamika ni kwamba mwaka huo asema ilikuwa nafikiri ni 07 au 10, asema tumepewa idadi ndogo sisi ya kuhiji. Wangapi? 250,000. Alalamika kwamba idadi ya nafasi ya haji waliopewa ni ngapi? 250,000, idadi ndogo. Hiyo ndio huzuni alokuwa nayo. Tanzania twaijua ngapi? Tuko pamoja? Lakini rudi nyuma uiangalie Indonesia, Malaysia, Uislamu uliingia vipi? Wanasema katika nchi ambazo haikusimama jihad kuipeleka dini ni nchi hizi mashariki ya Indonesia, Malaysia. Hawakwenda Waislamu kwenda kutangaza dini. Na mbona ndio nchi zenye Waislamu wengi ambao si Waarabu? Wasema walikwenda wafanyi biashara. Ndugu zetu watoka Yemen wapi, wanakwenda na biashara zao. Muamala wa biashara ukawa mvuto watu kutamani, hawa malaika wanadamu hao. Manake ahadi, ukweli, uaminifu, bado chenji yake kwako, chenji yako kwake, yeye ndiye akukumbusha, bwana na chenji yako, asiri tukutane msikiti mahali fulani au time fulani nitakuja. Zile tabia njema walizoonyesha ilipiga dawa kabisa. Ndio nikasema ukweli unakusaidia wewe kuwa mwema na unatangaza imani yako kwa wengine. Ndiyo dawa iliyoenea ilipitia kwenye ukweli. Humu katika miji yetu tulikuwa nao, sijui siku hizi sitwaita mahara, si ndio? Wakiuza, utakuta Kisumu kule miji ya kigharbi ya kikafiri, lakini wamkuta yuko kwenye amani na wakwambia huyu mzee mwaminifu. Anashangaa uaminifu wake. Sasa ile uaminifu, ukweli, asadiqul amin, na ndiyo sifa bora alokuwa nayo kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni katika dharura ya maisha ya Muislamu kujitambua, na tujitambue katika malezi, kwa sababu vitu haviwezi kuwa ukubwani. Wanasema wa magharibi kwamba huwezi kumfundisha mbwa mbinu kubwa, mzee mbwa mzee mbinu kubwa ukubwani, si ndio? Ukampa tactics mpya, new tactics, lakini wakati ashakuwa mkubwa, haiwezekani. Mtoto wako ukitaka, mara nyingi sisi watoto twawaangalia uzuri wao mwisho, ashakuwa barobaro, ni mtu wa kubeba majukumu, ndio hapo wamtizama yuko vizuri au yuko vibaya. Kumbe huyu ilikuwa uanze naye chini, na kama nilivyosema, hatuwezi kuanza naye chini mpaka sisi wenyewe tuyabebe yale mazuri ya kuamka naye.
Tubebe ukweli, tubebe huruma, tubebe upole, tubebe heshima kwa watoto wetu, tutaweza kuwa karibu na wao. Wallahi, wakati mwingine sisi twachangia katika kuwapotezea watoto umbile lao sahihi zuri, kwa sababu kila mtoto huzaliwa na umbile zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, kullu mauludin yuladu ala fitra, kila anayezaliwa azaliwa katika umbile la kumkubali nani? Allah. Anakuwa na umbile la ukweli, umbile safi, kama vile mnyama anavyozaa mtoto wake anafanana na yeye. Lakini fa abawahu yuhawidani au yunasiranihi au yumajisani, wazazi wawili ndio watakaombadilisha, ima wamfanye Myahudi, tabia za Kiyahudi, au Kinasara au liye pagani. Ni wewe baba na mama, ni wewe mwalimu unayepewa nafasi ya kulea, ni wewe msimamizi hapo shuleni, ni wewe nani nani. Kila mwenye jukumu la mtoto kupitia kwake achunge na hadithi hii, asije kuwa atasimama mbele ya Mtume akajibu maswali siku ya Kiyama, kwa sababu Allah tabarak wa taala atueleza kuna siku mwanadamu atasimama mbele ya Mola wake akiulizwa maswali na shahidi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida. Iko siku hii. Sasa usijichukulie wewe ni mwalimu ukasema mimi kazi yangu ni kufundisha, atakayesikia asiyesikia asiye nini, just call it a day, siku imeingia hela mfukoni. Hapana, mlezi ni kudwa, mlezi ni role model, mlezi ndiye kiigizo cha mtoto. Jamani, nyinyi wengi mmebahatika hamkupata tabu za ualimu, lakini walimu wana matatizo kweli kweli. Hawa watoto wanavyowaiga, saa nyingine yaweza kukaa nje ya darasa, watoto wakabaki peke yao jifiche. Waweza kukuta mtoto amesimama ameenda kwenye blackboard pale, good morning children, you know what, I'm Mr. Omar. Kumbe amuiga mwalimu anayezungumza na pua aitwa Omari, vile vile anamtoa vile vile. Tumeelewana? Sasa sio kukuiga wewe sauti, na kila kitu chako atakibeba, maisha yako atayabeba. Wewe kama mjanja mjanja, huyu mtoto atakuja kuwa nani? Mjanja mjanja. Liyahmilu auzarahum kamila wa auzara alladhina, Allah asema watabeba watu madhambi yao na madhambi ya wale walokuwa wakiwapoteza. Si jukumu lako kusema mimi kazi yangu nini? Nafundisha sifundishi. Wafundisha kwa utaratibu gani? Wasimamia chuo kile kwa utaratibu gani? Kama kimagharibi magharibi, huyu atakuwa magharibi. Akiwa magharibi atayabeba ya magharibi. Siku ya Kiyama hayo ya magharibi yakubalika? Utaulizwa. Sasa mara nyingine nafasi hii ya kuwaharibu watoto kwa malezi haya ya ukweli inapotezwa na walezi wenyewe. Atapoteza mzazi, atapoteza mwalimu, atapoteza jirani. Katika pahali atakapopitia mtoto yule ndipo anapobeba, na kama si sahihi atabeba vitu ambavyo si sahihi. Ni mfano huupiga sana. Kijana mmoja mdogo, siku hakuna shule, zimefungwa. Mama ataka kulala, amezoea mtoto 12 huko shule, amtoa masaa yale yale ya 12 ende madrasa. Walimu wa madrasa time management hawana, hawaswali wao manake. Yeye ndiye anayadhini, lakini akifika madrasa ndiye anayechelewa. Kwa hivyo swala yamwambia linda wakati, madrasa iwa telekeza wakati. Sasa mtoto yule amwambia mama, mapema bado, acha nicheze. Ambia chukua mpira wako nenda kacheze nao huko madrasa. Alipofika kule madrasa kweli hakuna mtu.
Ikabaki sasa mpira ule acheze na nani peke yake? Ikabidi sasa ni kuudunda, apige kwenye ukuta, rebounce, apiga, akirudi, akipiga imepiga taa, ba, imevunja. Wenzake wakija, mwalimu kuingia tu, vijana washapata jipya siku ile. Mwalimu, ha? Nani amevunja? Mtoto mdogo yule asema mimi. Qamati saa, kiama kimesimama. Viboko kweli kweli, pigwa viboko. Akimaliza kesho vunja tena na kukata shingo kabisa. Yuarudi wenzake wamcheka, fala hili likawa kweli kweli. Nani alikwambia sasa useme? Kwani ulikuwa si umdanganye tu, si ungenyamaza? Lijinga hili litoto kale likula viboko tamu yako, lakini wamzidisha nini? Huzuni. Huyu alipotoka madrasa kurudi kwao, kufika mlangoni kumwona mama, akarikoli ile shida yote ilinipata kwa ajili ya nani? Mama kunitoa mapema. Kumwona mama ameanza kulia tena, nini mwanangu kipenzi yangu? Kwanza watoto wetu hawaitwi vipenzi kama itwa ng'ombe, madudu, nini. Kuna mtu amwita mwanawe kipenzi hapa? Omar kipenzi yuko? Tumeelewana? Una nini basi niambie. Akamwelezea ile kisa yote iliyotokea. Akabadilisha uso wa huruma ukapotea, stone face, akamwangalia. Toto jinga hili, alikwambia useme sasa nani wewe? Wewe wallahi hapa nyumbani hujafanana na baba wala mama, kuta mtoto mjinga. Kwa maana hujafanana na baba wala mama. Baba na mama nani? Mrongo. Kwa nini wewe ukaseme ukweli? Jamani, huyu mtoto jambo la ukweli limeshakufa hapa, totally dead. Kwa sababu mwalimu yule anayefundisha hii hadithi, alaikum bisidqi qul alhaqa walau kana murra, huyu ilikuwa mwambie leo ningekuchapa, kilichokusaidia wajua nini? Sijui mwalimu. Hujui? Sijui. Hujui? Azidi kumleta, sijui mwalimu. Ni ukweli wako, umesema ukweli, na Uislamu unataka watu wawe huu ukweli ndio umenifurahisha, lakini lau sikuwa mkweli mimi ningekuchapa. Angekuwa amemcourage yule mtoto awe mkweli. Lakini kusema ukweli viboko 100. Ukweli umefanya nini? Discourage, umeangushwa. Akifika kwa wenzake ambia fala wewe, si ungenyamaza tu, mezea tu mwana. Wamemaliza ukweli. Akifika kwa mamake ambia wewe mwanaharamu wa baba, na hata ukipimwa DNA haitoki hapo, manake hapa ni ya urongo mtupu, hii yako hakuna kwetu kwenye damu zetu. Sasa hapa washamfanya siku nyingine yule awe nani? Awe mrongo. Qala taala, bado tuko kwenye aya hii moja jamani. Qala taala, qala Allahu hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, hii ni siku wa kweli watanufaika na ukweli wao. Tukapewa ibada ya saumu ni kupractice ukweli. Wewe ungeweza kula nyumbani, nani angejua? Lakini umeacha chakula chako, umeacha kinywaji chako, mkeo unayempenda mchana huna habari naye, kwa sababu ya kusidikisha ukweli kwa nani? Kwa Mola wako. Ya ayyuhal hadha yawmun yanfa'u sadiqina sidquhum. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.